Unaweza ukazungumza hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia kikosi cha Yanga kwa muda huu ama kipindi hiki ambacho wamekuwa wakipitia matokeo ambayo yamekuwa kama vile ni mabovu kwa upande wao, kwa sababu unajaribu kuweza kuangalia katika michezo miwili hii ambayo wamecheza ya kimataifa, unaona moja kwa moja ni michezo ambayo makosa mengi yameonekana yakiweza kufanyika katika eneo la ulinzi, eneo ambalo moja kwa moja ni eneo ambalo linafanya kazi kubwa sana kuweza kulinda ili kuweza kuona timu haiwezi kufikiwa na kuweza kufungwa. Sasa ukiangalia mara nyingi tumekuwa tukizoea partnership nzuri kati ya Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, lakini mechi ya kwanza Job pamoja na Ibrahim Bacca walikuwepo, lakini ukiangalia mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal uliweza kuona the way ambavyo makosa aliweza kufanya. Mfano alifanya kosa Ibrahim Bacca, overconfidence ambayo moja kwa moja ilikwenda kuweza kuiathiri timu na kuweza kufungwa goli. Lakini mchezo wa juzi unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya kosa ambayo yanafanyika hususan katika goli la kwanza, mchezaji wa upande wa kosi ya timu ya MC Alger anakuwa wa kwanza kuweza kuruka kichwa ambacho moja kwa moja kinakwenda kuweza kufunga, lakini ni eneo ambalo mabeki walitakiwa kuweza kuwa wa kwanza katika maeneo kama yale. Huwa tunasema kwamba mabeki wanatakiwa kuweza kuwa wa kwanza katika mapambano. Wa mapambano kivipi? Kwa maana kwamba ile mipira ya juu obviously ni mipira ambayo mabeki kwa maana ya kimo, ukiangalia mtu kama Ibrahim Bacca, ukiangalia mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, ni wachezaji ambao wana vimo vikubwa ambavyo moja kwa moja visingeweza kupata nafasi kwa upande wa beki wa upande wa kosi cha timu, kapteni wa MC Alger kuweza kuruka kichwa hilo. Utakumbuka kama mchezo wa kwanza katika kombe la shirikisho walikuwa wanacheza Uarabuni huko huko, waliweza kufungwa goli 2-0 dhidi ya kikosi kimenitoka jina kidogo, lakini the way ambavyo walifungwa yale magoli tukaja tukalalama kidogo kwamba wamefungwa kwa sababu ya kimo wa baadhi ya wachezaji. Mfano tukamzungumzia mtu kama Dickson Job, na baada ya hapo tukaweza kuona ile kadhaa, baada ya kuweza kuona mwalimu akaanza kumchezesha Ibrahim Bacca pamoja na Mwamnyeto, tukaona makosa kama hayo yameweza kupungua, lakini mwisho wa siku hata Dickson Job naye akaweza kuja kuweza kulifanyia kazi na akaanza kupata nafasi hata katika mbele ya wachezaji ambao wana vimo virefu. Kwa hiyo ile na mara nyingi inakuwa ni timing ambayo mchezaji yeye anapaswa kuweza kuifanya. Kwa timu yenyewe nilikuwa nazungumzia ni US Monastir. Kama mtakumbuka Yanga walianza safari walifungwa magoli mawili. Magoli ambayo yalifungwa yote yalikuwa ni ya kichwa, yani mtu anaruka anaweka mpira. Kwa hiyo yote tukaona ni kwamba hii ni mistakes ambayo kwa upande wa Young Africans sio ukiachana tu kuweza kufunga. Angalia pia magoli mengi Young Africans ambao wamekuwa wakifungwa katika mashindano haya huwa yanakuwa ni set pieces ama ni free kick ambazo zinatokea na baada ya kutokea zinapigwa zinakuwa goli. Kwa hiyo ukijaribu kuweza kuangalia kwa upande wa fitness pia timu ni kama vile fitness imekuwa ndogo. Hata kocha ukimsikiliza Sead Ramovic anavyozungumza kwamba wachezaji wangu ni kama vile fitness yao imekuwa chini sana. Kitu ambacho nakiona sasa unajiuliza hii imekuwaje? Mbona imekuwa ni ghafla? Nafikiri msimu wa nyuma tu hapo ama siku chache tulikuwa tunazungumza Young Africans ambayo ikianza kucheza dakika ya kwanza mpaka ya 90 unaona iko timamu na huoni kabisa kama kuna timu wachezaji wao wanaweza kupungua level ya upambanaji.